Taarifa zinasema mwanafunzi aitwaye Elifuraha Mwasha, mwenyeji wa Hai mkoani Kilimanjaro, aliyekuwa akisoma kidato cha sita katika shule ya sekondari Manga iliyopo mkoani Mara, amekutwa mochwari akiwa amefariki na kutelekezwa hospitalini hapo, ikiwa ni utata kufahamu chanzo zaidi cha umauti wake, lakini pia ni utata juu ya vile alisitiliwa baada ya umauti kumkuta. Stori kamili hii hapa. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys.
Mimi naitwa Heshima Filimoni Meena, mama mzazi wa Enifra Fredrick Mwasha. Sijapata taarifa za mtoto kuumwa, ila tulipata taarifa za msiba baada ya mwalimu ile kupiga simu kwamba mtoto ameanza tu kulegea asubuhi, wakamchukua wakampeleka dispensary. Baada ya kufika dispensary, mtoto akaendelea kuzidiwa, ndo akamchukua akampeleka hospitali sijui gani kubwa huko. Baada pale hawajafika njiani, kwa kweli mauti akamkuta mtoto. Taarifa za ugonjwa sina, ndo akasema eti ni presha ya kupanda imemuua mtoto, ila mwanangu ana presha ya kupanda na kimuda mfupi sana kuongea naye kwa kweli. Yaani baada ya kusikia taarifa za msiba iliniuma sana, ilinishtua sana, kwa sababu ni kipindi kifupi sana kuongea naye, kama sio Jumatatu. Akaniambia mama, amjambo. Hatujambo. Jambo wewe? Si jambo. Unaendeleaje? Vizuri mama. Niombee mama, ndo naingia form 6. Nikaambia ndio mwanangu, tunakuombea sana na Mungu akutangulie kupata hilo daraja la form 6. Akaniambia alafu mama, pocket money yangu ni kidogo hapa, naomba basi uniongezee hela. Nikamwambia mwanangu sijali, kwa sababu hizi ni tarehe za mwisho wa mwezi na tarehe 28 tu mwisho wa mwezi unafika, usijali nitakutumia hela mama. Kanaambia sawa mama. Nikamwambia si unajua mimi sina ahadi, nikiahidi mtoto namwahidi kweli. Akaniambia ndio mamangu kipenzi, ninaelewa hicho. Sasa niko kwenye mambo ya kufikiria nipate hela nimtumie mtoto. Ghafla ghafla tu napata taarifa za msiba. Baada ya hizo taarifa za mshtuko, kwanza babake alikuwa anafanya kazi, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ndio nilipokea taarifa za mshtuko wa msiba wa mtoto. Babake alikuwa anafanya kazi, ndo mwalimu akampigia simu akamwambia mtoto anaumwa. Akamuuliza anaumwa nini? Akamwambia kwamba ana pressure na hapa tulipo tunamhudumia. Baada hata haijafika nusu saa akapigwa tena simu, hatunaye tena, mtoto amefariki. Babake alianguka pale pale akapoteza fahamu. Baada ya hapo sasa ikawa mawasiliano hamna. Na hata baada ya hapo, baada ya kukaa kufikiria, ikabidi sasa wana ukoo tukae sasa tuweze kuweka mambo sawa kwa ajili ya mtoto. Tukiwa kwenye mawimbi ya kuweka mambo akae sawa, ndo hapo sasa baba yake sijui ndo akawasiliana tena wanawale kule, akamwambia kwamba jamani, tunaomba mtusubirishe kwanza, tuweke utaratibu wana kikao, tukishamaliza kikao chetu tutawajulisha ni lini mtatuletea mtoto wetu tumsitiri. Hawajakaa sana, shangaa nalitoa tena taarifa tetesi kwamba mwili umeshafika wapi? Wilayani. Sasa cha kushangaza ni kwamba huu mwili umefika wilayani, hawakutaka mawasiliano ya huku baina ya huku na kule. Kwa hiyo imebidi sasa waambie tusubirini tuje wapi? Tuje hapo wilayani kuja kuhakiki kama mtoto ni wa kwetu. Wamefika kule, cha kushangaza hawakukuta wahusika. Ndio nasikia sasa ndo wakakuta mtoto amewekwa mochari lakini hajaingizwa kwenye vyombo vinavyohusika. Ndo akamkagua mtoto pale kwa maelezo anavyosema, nguo zake za uniform alikuwa ameziweka pembeni, wakawa ameweka tu kikaratasi cha kujulisha jina la mtoto. Kuanzia hapo sijajua kinachoendelea tena. Hawakutafuta familia. Familia baada ya kukaa kama familia, ndo sasa ikatoa tafaruku kwetu. Tukasema tutajua mtoto nini kimemfika mpaka akafika umauti. Ndo sasa ikabidi waende ngazi zinazofuata, kuanzia kwa balozi, mwenyekiti, waende mpaka kwa afisa elimu, sijui kwa nani. Ndo nasikia hata yule mwili baada ya kupelekwa pale wilayani ni kwamba hata saini ilikuwa haijatoa ya kupokea ule mwili kwamba umetoka eneo gani. Sasa akiwa kwenye hizo taratibu, Ndio ikabidi wafike hapa sasa baada ya zile taarifa kutoa mtafaruku, ndio serikali kama serikali ikafika hapa nyumbani, ndio akatoka kwenye majadiliano sasa. Kwa kweli waliongea sana, wakaomba msamaha kwa kweli kwa kutokuwa na mawasiliano yale kiubinadamu. Jamani, tusameheeni kwa sababu hata sisi tumeshtushwa sana na taarifa za mtoto kufariki. Kwa hiyo mtuwie radhi, nasi tumechanganyikiwa pia. Basi kama familia tukaona sasa hata tukilumbana yametokea yametokea tu, ndio ikabidi waondoke tu.
Okay, labda katika hali ya kawaida mna mashaka yoyote juu ya kile ambacho kimetokea?
Kweli lazima kupokezwa taarifa, lazima mtu uwe na mashaka, kwa sababu ungekuwa uko karibu na mtoto hapo ungejua kweli mtoto ameumwa. Hiyo imekuwa ni kitu cha ghafla sana. Hata hiyo pressure anayosema kwa kweli mtoto mwezi wa 12 tulikuwa naye hapa tunasherehekea. Ina maana alimondoka tarehe 9 Januari, hata mwezi sijui umefika sijui hujafika, tunapokea taarifa za msiba. Na kinachoniuma ni pale tulipoongea na mtoto kwa kweli kwa uchangamfu mzuri mno. Namuuliza, uko salama mwanangu? Niko salama. Sijachukua muda ndio inakuja ripoti ya msiba. Kwa kweli niliishiwa nguvu kama mzazi. Unajua ni kitu ambacho huwezi kuelezea kwa hali ya mzazi aliyokuwa nayo. Tumechoka kwa kweli. Walidai kwamba waliamua kwenda Arusha. Sasa sielewi kwamba walifanya utaratibu kwa sababu gani, kwa sababu ilikuwa inatakiwa watu wakilishie mtoto nyumbani kwamba amefika huyu hapa, tufanye utaratibu sawa sawa kumrudisha, kama ni mochari turudisha, tukabidhi kila kitu, tupate na dokumenti za matibabu kule alikokuwa. Hivyo vitu vyote hatujavipata kama wazazi, kwa sababu ndio kitu kilichotufanya tukachanganyikiwa zaidi kuhusu kifo cha mtoto. Katika mazungumzo yao walisema kukosea kupo,
Na walikiri kukosea nini?
alikiri kukosea kutokuwa na ukaribu wa mawasiliano. Kwa maana ukaribu wa mawasiliano ulikuwa upo kwa kweli, kwa sababu kama tulipata taarifa mtoto anaumwa, hata mzazi unaweza ukachukua jukumu tu la kwenda kuangalia hali ya mtoto wako ni vipi. Je, naweza nimpeleke hospitali kubwa nikawaisha uhai wa mtoto akaendelea kuishi? Hizo taarifa hatujapata kabisa. Ndio kitu kinachotupa mashaka kwa kweli.
Na wao wanadai ni kitu gani kilichopelekea wamsafirishe haraka haraka kumleta huku?
Wanasema ni majukumu ya serikali. Pale serikali inapoamua kuchukua jukumu la kuandalia maandalizi uweze kuacha kufuata matakwa ya serikali. Kwa hiyo pale aliandaliwa tu vitu vikaja pale, ndo akaambiwa apeleke mwili, ndo akauleta wilayani huko. Hiyo kitu tulikuwa tunahataria, lakini sasa kutokana na maelezo ya hawa waliofika akasema hamna haja ya kuvuta kamba sana. Kwa hiyo walinyenyekea sana, wakasema jamani, haya yametokea, yameshatokea. Hata tungesema tukafanye hivyo, tufanye nini, mtu ameshapoteza uhai. Kwa hapo sijajua alichoongea kuhusu hilo lisifanyike, sababu kwa kweli niko kwenye mawengewenge sana, siko vizuri. Siko vizuri kwa kweli.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa tatu, ndio mtoto wangu wa mwisho kabisa, kisiwanda changu. Kwa kweli alikuwa anasema mama, nikipata kazi sijali mamangu, tutajiinua kimaisha. Nawapenda sana wazazi wangu, sitaki niwaache kwenye hali mliokuwa nayo. Najua mnanipigania, ipo siku na mimi tu nitakumbuka fadhila za wazazi wangu. Basi tukawa tunamuombea kwa Mungu tu, linalobaki ni maombi tu, hatuna la kuongeza kwa kweli. Na mtoto alikuwa kwenye alama nzuri sana kimasomo, hata alivyokuwa hii form 5 alutuleta division nzuri, division 1. Kwa kweli hakuwa kwenye hali ya kusema ni wa chini, hapana. Alikuwa anapambania elimu kwa kweli, na alisema nitapambana na elimu mpaka hapo maisha yangu atakapokaa vizuri niweze kuwasaidia wazazi wangu wakae kwenye level nzuri ya kimaisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.